Mbosso ameondoka kiholela sana WCB. Binafsi kama mdau mkubwa wa burudani nchini Tanzania, sijapendezwa na uondokaji wa Mbosso WCB. Kiukweli ameondoka kiholela bila official statement kutoka kwake au kwa management ya WCB Wasafi. Hata ikitoka wakatoa statement baadaye, watakuwa wamechelewa sana, kwa sababu ilibidi wao ndio wao chanzo cha kwanza kabisa kutoa taarifa hii. Kwa muda mrefu Tanzania tunajivunia kuwa na WCB Wasafi, maana imesaidia sana kupushi mziki wetu, hivyo mara zote nategemea wafanye kazi kwa weledi wafanye kwa weledi kwenye kila jambo, maana wao ndio mfano wa taswira ya mziki wa Tanzania. Lakini kwenye hili la Mbosso wameonyesha kwamba bado kuna step hawajapiga hatua, ukomavu wa weledi. Imagine taarifa ya kuondoka kwa Mbosso anatoa Baba Levo. Kila mtu anajua kwamba Baba Levo sio msemaji wa WCB, lakini taarifa imetoka kwake. Hii inaonyesha kuwa ndani ya WCB hakuna usiri, mambo yote yapo wazi kwa baadhi ya wadau ambao wapo kama Baba Levo, ambapo tumeona kwenye interview Romy Johnson amemkana Baba Levo kwamba sio msemaji wa WCB Wasafi, hata hakutakiwa kusema kwamba Mbosso ameondoka, bali Diamond Platnumz na management ya WCB ndiyo ingetoa taarifa hii, maana jambo halijawa rasmi. Imeendelea kuzua taharuki kwamba Mbosso ametoka au hajatoka. Kiufupi, Romy Johnson hajapendezwa na swala la Baba Levo kutoa taarifa hizi. Lakini je, ni nani alimpa taarifa hizi Baba Levo kwamba Mbosso anatoka WCB Wasafi? Jambo la kushangaza, hadi producer Lizer ametangaza kuwa WCB Wasafi inatafuta wasanii sita na amethibitisha kuwa ni kweli Mbosso ameondoka. Just imagine, producer ndiye anatoa taarifa kuwa Mbosso ameondoka, mara wanatafuta wasanii sita, huku uongozi wa WCB upo kimya tu. Je, mambo haya kwa nini yanafanyika kiholela? Kila mtu anatoa taarifa. Wameweza kutoa maoni yao wadau.